Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, leo niko na Sheikh Hamimu katika kipindi hichi na tutakwenda kuangazia kitabu ambacho kimeandikwa na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa lengo kubwa kabisa ni kutaka kupata uchambuzi japo kwa ufupi, ili kubaini kitabu hichi kimebeba nini hasa katika masala mazima ya tiba na dua kwa ujumla wake. Je, kinaelezea nini kunako utukufu wa Mwenyezi Mungu? Ninaye ndugu yangu hapa Sheikh Hamimu, nitakuungana naye hivi punde ili uende ukajua makubwa ambayo yanapatikana ndani ya kitabu hicho. Ndugu yangu Saidna Sheikh Hamimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako?
Hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, nakuona mkononi mwako ni umeshika kitabu na kitabu hicho kina makubwa na kwanza ningependa kujua kitabu hicho anwani yake kinasemaje?
Kitabu kinasema hadha kitabu Diwani Yusuf Diwani fi duai Yunus alayhi salatu wassalam.
Kitabu kinaeleza swala zima la dua, Diwani Yusuf Diwani fi duai Ayunusu. Kwa maana nadhani sasa umepata ufahamu kwamba kitabu mualifu mwenyewe ndiyo Diwani Yusufu Diwani. Sasa ningependa tuingie hata kidogo kwa kina katika kitabu hicho, namna ambavyo kilivyoandikwa. Je, kinaelezea nini ndani ya kitabu hicho?
Kwanza hiki kitabu ni kitabu ambacho amekiandaa mwenyewe Sheikh Yusuf Diwani, na ndani yake kimebeba anwani ya Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kina anwani ya Bismillahi Rahmani Rahim.
Rahmanir Rahim.
Kitabu hicho ni kwa mujibu wa chapa ya mwanzo kinaeleza ni dua ya dua Yunusu alayhi salatu wassalam. Nadhani sasa tungepata at least beti moja tukapata kujua je, mwandishi alikusudia nini katika kitabu hichi.
Naam. Naam. Ambako katika beti ya kwanza anasema shara'tu bitauhidil ilahu mubasmila, ambaye ninaanza kwa tauhidi, ninaanza kwa tauhidi ya Mwenyezi Mungu kwa bismillahi. Saakhtimu bidhikri lhamidi mujammila, na nitamaliza kwa kutaja sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja. Bismillahi, kwa bismillahi ad'uka ya munazzila, tunakuomba ewe uliyeteremsha al-Qur'ani, hii Qur'ani, wa bismillahi mufaddala, na kwa bismillahi uliyeifadhilisha.
Kwa hivyo kitabu kinaelezea kunako dua bismillah, maana yake na fadhila zake, lakini pia na namna ambavyo vinavyoeleza dua hii utukufu na sifa kamilifu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Basi nadhani sasa tunapata kubaini kwamba anayetufuatilia anaona kitabu hichi kina makubwa yako ndani yake.
Ndani yake. Naam.
Kwa hivyo sijui wewe una neno gani hasa kwa anaotufuatilia muda huu?
Neno langu ni kwamba yani kitu chochote, yani Bismillahir Rahmanir Rahim ndio password ambayo inafungulia Qur'ani Karim. Yani Qur'ani ni tukufu ambayo ameteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa kila sura imeanza na Bismillahir Rahmanir Rahim isipokuwa sura moja tu ambayo ni surati Tauba, ambayo katika sura ambayo amemletea Jibril, ameileta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imeanza na Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hii Bismillahir Rahmanir Rahim ina sifa kubwa mno. Ina sifa, ina utaji wa Mwenyezi Mungu na sifa zake. Kwa mfano unaposema bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, umemtaja Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ar-Rahmani umeitaja sifa yake, mwingi wa rehma. Ar-Rahim umeitaja sifa yake, mwenye kurehemu. Naam.
Kwa hivyo unataka kuambia wanatufuatilia kwamba kila mtu aizingatie bismillah.
Naam.
Ala, basi mimi nikwambie tu unayetufuatilia, nadhani sasa umemsikiza Sheikh Hamimu anatoa, yeye anasema kwamba kila mmoja afai aizingatie sana bismillah, kwa sababu bismillah ni password ambayo inafungua majambo ya kila mmoja, na hasa katika masala mazima ya kuweza kumkaribia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukisema bismillahir rahmanir rahim maana yake umemtaja Mwenyezi Mungu, lakini na sifa zake tukufu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapaswa kupewa yeye kwa namna moja ama nyingine. Kosa neno lako la msingi, je, kwa watu ambao wanaweza kupata nafasi ya kusoma kitabu hichi, je, nini ambacho wewe unawashauri au kutoa neno lako kwa ambao watakaopata kitabu hichi cha Duau Diwani Yusufu Diwani fi Duai Yunus?
Naam.
Kwanza kabisa ni kitabu kizuri ambacho kimetayarishwa kwa tauhidi, yani inampwekesha Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna anayepaswa kuombwa isipokuwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika sifa za kuomba lazima uanze kwa kumhimidi, yani kutaja sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake na kwa yeye mwenyewe, umtaje na utaje zile sifa zake kama ilivyokuwa Bismillahir Rahmanir Rahim, ili tupate ule uwepesi wa kujibiwa dua zetu inshallah.
Inshallah. Na basi mimi nadhani hatuna la ziada. Nadhani umemsikia Sheikh Hamim amesema kitu kubwa ni kuelekea katika sifa za Mwenyezi Mungu, sababu ufunguo wa kuweza kujibiwa dua zetu ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Maana yake ni password ambayo inakufanya wewe kuyafikia yale yaliyokuwa mazuri na bora. Kubwa zaidi, ikiwa unataka kusoma basi anza na Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa kuwa ndio password, ndio ufunguo, na mazuri yanapatikana ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa kuwa ina siri nyingi, lakini pia ina utukufu mkubwa. Bismillahir Rahmanir Rahim ndiyo dua ambayo imebebwa kutokana na kitabu cha Diwani Yusufu Diwani fi Duai Yunusu. Mambo ni mazuri. Kikubwa pata nafasi naye pia upate kitabu hichi cha dua hii, duau Diwani Yusufu Diwani fi Duai Yunusu, ili nawe upate yale yako mazuri na makubwa na siri zilizojificha ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.